Ta'ala alayhi. Kwa hiyo hadithi hii fupi ndani yake kuna ubainifu kwanza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu kama wanadamu wengine, anapatwa na maradhi mithili ya maradhi yanayowapata wanadamu wengine. Ndio maana Jibril aliposhuka akamwambia, unaugua Muhammad wewe? Akamwambia naam, mimi naumwa. Akamfanyia matabano, akamfanyia ruqya, bismillah arqik min kulli shay'in yu'dhik min sharri kulli nafsin au ainin hasid Allahu yashfik bismillah arqik. La pili kwamba kumsomea mgonjwa matabano au ruqya la tunafi kamala tawakkul, hili halipingani na ukamilifu wa mja kumtegemea Mola wake, kwamba sasa tunaona mbona mtume kafanywa kisomo, mtume hana tawakkul ala Allah. Mtu mwenye tawakkul anamwambia mtu asitaki kusomewa mimi. Hili la kufanywa kisomo wewe halipingi wala haliendani kinyume kwamba wewe una tawakkal ala Allah, anta tatawakkalu ala Allah. Yani hili jambo jingine wala haliingii kwenye kutokuwa na atawakkul ala Allah, kinyume na yule aliyeomba asomewe. Vitu vile tofauti. Ukiwa unaumwa na matatizo fulani ukamwambia mtu bwana njoo nisomee, unakwambia wewe tawakkuli yako kwa Allah imeshuka kidogo. Kule kuomba mtu akusomee ruqya, tawakkuli yako imeshuka. Lakini kama anakuja mtu anakuangalia, alo fulani, naona kama vile si mzima ya kidogo kweli sisikii vizuri, sogea njoo njoo njoo. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس. Anakusomea Qur'an, anakusomea ruqya, hujamuomba. Hili halina tatizo wala halina gogoro, kama alivyofanya Jibril kumfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gogoro ni wewe kusema jamani tafuteni mtabibu, jamani tafuteni msomaji wa ruqya, jamani tafuteni kadha, na sio haramu, ila litakunyima fursa ya kuingia peponi bila ya hisabu, kwa yale yaliyokuja katika hadithi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaja wale watu akasema, wa minhum 70,000, na miongoni mwa wale watu wako watu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab, watakaoingia peponi bila ya hisabu. Nifahamu hadithi tuliwahi kusoma kwenye kitabu Tauhid. Mtume ameoneshwa umma, kaoneshwa umma mkubwa, akadhani kwamba ni umma wake, akaambiwa huu sio umma wako, huu ni umma wa Musa, yule pale ni Musa na watu wake. Hebu tazama kule, piga jicho sehemu ya pili, akakuta umma mkubwa kiasi kwamba kuna kiwingu cheusi kwa ukubwa wa wingu wake. Akaambiwa huu ndio umma wako Muhammad. Na katika ule umma mkubwa unaoona kuna watu 70,000 pale ambao wataingia peponi bila ya hesabu, hakuna kuhesabiwa, wao kuingia moja kwa moja 70,000. Mtume Muhammad sallam akaona 70,000 wachache, 70,000 tu, akamwomba Allah ziada. Akaambiwa kwenye wale 70,000 kila mmoja anatoa nyuma yake 70,000. Si 70,000, mfano wewe katika 70,000 nyuma yako kuna 70,000, huyu ni katika wale 70,000 wa mwanzo nyuma yake kuna 70,000, huyu ni katika wale 70,000 wa mwanzo nyuma yake kuna 70,000. Ikaishia hapo. Sahaba anasikia yale maneno, na mimi kwa nini siwemo? Ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee kwa Allah na mimi niwe katika hao 70,000 na kuingia peponi bila hisabu. Akamwambia anta minhum, wewe ni miongoni mwa hao, upo. Alhamdulillah. Sahaba mwingine aliposikia, na mimi ya Rasulullah, akamwambia sabaqaka biha Ukasha, nafasi ilikuwa ni moja, kakutangulia nayo Ukasha. Kisha mtume akaondoka. Sasa hivi masahaba sasa wakawa wanajitahidi, kina nani hao itakuwa?
Wengine wakasema hao bwana itakuwa bila shaka ni wale waliofanya naye hijra kutoka Maka kwenda Madina. Wengine wakasema itakuwa sio hao. Hao bwana watakuwa ni wale waliozaliwa kwenye Uislamu. Waliofanya naye hijra, kuna ambao walisujudia masanamu, hao sio, ni wale waliozaliwa kwenye Uislamu. Mtume akatoka akaona wakawa na wanajadiliana, huyu asema hili, yule asema hili. Mtume, hebu tupe sifa zao, ndio akazitaja. Humul ladhina la yastarqun wala yaktawun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun, ndio sifa zao hao watu. Humul ladhina la yastarqun, ni wale ambao hawawaombi watu wawasomee ruqya. Sifa ya kwanza hiyo. Ila kama mtu amekuja tu mwenyewe, hebu njoo kaa chini hapa nakupigia kisomo, yafaa. Lakini kuomba usomewe, wajipotezea tiketi yako. Sio, mnanielewa? Ni wale ambao la yastarqun, hawawaombi watu wawasomee ruqya, wala yaktawun, wala hawawaombi watu wawafanyie tiba ile inayoitwa alkai, kutumia moto. Kulikuwa na matibabu wanatumia moto, na mpaka leo tunayo moto. Wala yatatayarun, na wala hawaitakidi itikadi ya nuhusi na mikosi. Hawana itikadi hiyo kwamba sijui umefungua mlango waanza kwa kazini, kufungua tu mlango unakutana na kilema. Jamani, leo siku mbaya hii. Kufungua tu mlango unakutana na kilema. Au mshakaa kwenye kipandwa chako, au umepanda kwenye basi, hamjafika mbele mkutana na ajali. Jamani, hii siku nuhusi, safari mimi, hebu nishusheni, nishusheni. Wako watu wanarudi nyuma kwenye safari, kuna kitu wamekiona. Hii ni dalili ya nuhusi, dalili ya mkosi. Mapema nimeiona, bora mimi safari hii bana, hapana, anashuka. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Kuitakidi nuhusi na mikosi, ima kwa vinavyoonekanwa au vinavyosikiliwa. Vinavyoonekanwa kama hivi, tukaona ajali, tukakutana na kitu fulani, au amesikia mlio wa bundi. Kuna watu wakisikia mlio wa bundi nyumbani, atakufa mtu, bundi nimemsikia mimi, atakufa mtu. Au mkulima amemuona yule mdudu anaitwaje, kakakuona, kakakuona kaonekana, mwaka wa mavuno huu. Ana alaka gani kakakuona na mvua? Hizi ni itikadi za kuitakidi nuhusi au mikosi kupitia vinavyoonwa au vinavyosikiliwa. Hao hawana itikadi hizo, hao watu hao. La yatatayaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna, na wanategemea kwa Mola wao. Mvua wanamtegemea Mola wao, sio mpaka wamuone mdudu fulani, kitu fulani, wanategemea kwa Mola wao, sio mpaka waone kitu fulani. Anatoka anamwona kilema, kipofu, anaitakidi kwamba jambo la kawaida, kama alifanya biashara yake, alifanya biashara yake vizuri, hakuna wasiwasi wote, eti kisa kaona kitu fulani. Yeye anatawakala ala Allah, hana itikadi hiyo ya kuitakidi nuhusi na mikosi na misukosuko. Almuhim kwamba kufanyiwa kisomo wewe, hilo haliondoi ukamilifu wako wa kumtegemea nani? Allah, ikiwa hujaomba ufanyiwe kisomo kama alivyofanyiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuishie hapo, na leo hatutasoma kwa hifdhi kwa sababu kuna jambo letu kidogo. Kwa hiyo hadithi tutakuja kuwasikiliza insha Allah taala siku ya kesho. Billahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.